Tukenda kwikwa maundu ala angi mekawa na twile kwati munene.
Majonzi, huzuni na kuvunjika moyo zilitamalaki wakati wa misa maalum iliyoandaliwa kwa wahasiriwa wa shambulizi la kijambazi lililotekelezwa wiki 3 zilizopita. 4 kati ya watu 5 waliopoteza maisha yao walipumzishwa hii leo katika eneo bunge la Mwingi ya Kati. Na hapa viongozi walitaka serikali kuwajibika na kutoa fidia kwa familia za wale waliopoteza maisha yao kutokana na shambulizi hilo lililotokea kwenye mpaka wa kaunti za Kitui na Tana River.
We want an amount of money equivalent to the one which was given huko pande ya Baringo ambayo the deputy president alitangaza majuzi, pia ipeanwe hapa ili watu wetu wapate compensation.
And I'll be in court on Monday. If they don't act between now and Monday, Mulyungi atakuwa kotini Monday.
Na huko Rongai, mwana mazingira Tristan Voorspuy aliyeuawa kwa kupigwa risasi siku ya Jumapili pia alipumzishwa kwenye mazishi ya kibinafsi yaliyofanyika hii leo. Voorspuy ni mwathiriwa wa malumbano yaliyoibuka kati ya wamiliki wa mbuga za kibinafsi na wafugaji katika eneo la Rumuruti, kaunti ya Laikipia. Na huko Baringo, wanasiasa wawili waliouawa majuma mawili yaliyopita pia walizikwa katika kijiji cha Chemoril, kaunti ndogo ya Tiaty. Mazishi ya Pepe Kitambaa na mwenzake Kibet Cheretei yalikuwa na ulinzi mkali kutokana na habari kuwa barabara zinazoelekea walipopumzishwa zingefungwa.
Yule ambaye aliweza kuua hao waungwana wawili walifanya kazi bure. Damu ya Pepe na Kibe sasa ndiyo itakuwa zaidi. Tutakuwa na Pepe mpya, tutakuwa na Kibe mpya.
Tulikuwa tunaomba kura na kina Pepe. Sitaki kuogopa kusema hii timu ilikuwa hapa ni timu yetu. Kwa hivyo nitarudi tena, na tunataka hiyo pengo ambayo Pepe aliwacha, tutatoa mtu na tuta make sure tumefill a candidate ya Jubilee.
Mazishi hayo yaliwaleta pamoja jamaa, wanasiasa na viongozi mbalimbali wa eneo hilo waliowataja wenda zao kama viongozi waliokuwa na maono makuu kwa jamii zao. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.